Kuna timu baada ya kuanza pre-season imeanza kutafuta viungo wakabaji. Nikatuliza kichwa vizuri, yes. Nikatuliza kichwa vizuri, nikagundua shida yote nimeisababisha mimi. Kitendo cha kuposti zile clip za Mohamed Doumbia, kitendo cha kupost clip za Balla Moussa Conte, kitendo cha kupost clip za Casemiro, ambao mwanzoni Casemiro mlikuwa mnamuona kama mtu wa kuvunja kuni au saidia fundi, lakini kwenye clip mmemuona kama Pedri hivi, anakuja kama Pedri hivi, yani anapokonya na anachezesha. Huyo ni kijana wa miaka 16 anafikisha 17, umeelewa? Baadaye tumempost Moussa Balla Conte, anavyopiga na mguu wa kulia ndivyo anavyopiga na mguu wa kushoto. Yaani anaweza akahamisha mpira mita 30 kwenda upande wa kushoto, akachange mguu akahamisha mita 30 tena kwenda upande wa kulia. Tukapost clip ya Mohamed Doumbia anavyoweza kucontrol mpira na akazungusha mpira akiwa na watu watano wamemzunguka. Hapo nikapata majibu kwamba mimi ndiyo sababu ya timu nyingine kutamani sasa kuimarisha safu zao za viungo wakabaji. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, sitaposti tena, nimekoma. Kwa sababu nikimposti sasa Lassine Kouma, mtasikia pia na usajili wa magolikipa unaanza, kwamba tumejiridhisha kwamba magolikipa wetu hawatoshi kuidhibiti Yanga. Nikija kumposti vizuri sasa Celestine Ecua, hapo ndo mtasikia balaa zito. Si mmesikia juzi hapa kuna beki tatu alisaini mkataba wakavunja mkataba? Hapo sasa sijamposti winga wangu wa mpira Celestine Ecua, naweza nikavunja ajira za watu wengi sana. Kwa hiyo tumekubaliana tutulie sasa, timu endelee kujiandaa, alafu iwe kama ni malaika tu wa kifo, yaani huwezi kujua anafananaje, anatokeaje, ana makali yapi mpaka utakapokutana naye.